Mama, shikamoo.
Marahaba, mambo kwema kabisa.
Safi, kwema. Naona mmoja kati ya watu ambao mmehudhuria katika siku hii muhimu na adhimu, katika watu ambao waliifanyia mema tasnia ya muziki, iwe Bongo Flava, muziki wa dansi na muziki yote Tanzania, lakini pia hata kwenye upande wa waigizaji wa movie Tanzania. Siku hii kwenu unaizungumziaje hasa kwako?
Kwangu siku ya leo ni kwa kweli ni siku ya majonzi, ni majonzi pamoja ni kwamba tumekutanika hapa wasanii mbalimbali, lakini pia kuna picha ambazo tunaziona tunazifesi mbele yetu, ni wenzetu, ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni wadogo zetu, ni ambao walitangulia mbele za haki. Sasa kwa vyovyote unapokutana na kitu kama hicho ambacho kimewekwa hapa kwa picha na watu kuja, kwa kweli inatia huzuni na kutia huzuni kubwa, lakini kikubwa zaidi ni tumshukuru mwenye wazo ambaye ni Steve Nyerere. Tulianza hii kwa udogo udogo, lakini baadaye imekuja kuwa zaidi kwa kuhakikisha kwamba imetukutanisha hapa, tumekamilika hapa, tumekutana hapa. Ukiangalia pale picha ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa mfano mimi nikiangalia kwa kule mbele kwanza, na nimeingia tu mlangoni nikakuta picha ya kakaangu.
Kakako kabisa.
Kakaangu kabisa, baba mmoja mama mmoja, ambaye yeye ni Ali Baraka, kwa jina la kisanii walikuwa wanamuita Mzee Mayaula. Alikuwa anapenda sana muziki na alikuwa ndo mwanzilishi wa bendi ya MK Group, MK Beats, na alikuwa ni pia ni kama naweza kusema ni promoter, alikuwa pia anaweza kuleta wanamuziki kutoka nje hasa wa Kikongo, na ndio maana alikuwa anaongea Kikongo sana. Kwa hiyo imenitia huzuni pale mpaka machozi yalinitoka. Lakini yote ni yote, sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mtu atauonja umauti, lakini haijulishi ni wakati gani, ni muda gani. Lakini nimpongeze Steve Nyerere. Kwa nini nimpongeze Steve Nyerere? Ana muono wa vitu vingi tu ambavyo anavifanya. Kikubwa mojawapo ni kama hiki, kuwakumbuka watu walitangulia mbele za haki. Kwa sisi Waislamu tunasema hitma, lakini hapa tumekuwa mchanganyiko wa wasanii wote kwa jumla walitangulia mbele za haki. Kuna Bongo Movie hapa, kuna Bongo Flava, kuna mziki wa dansi, kuna taarabu. Unaona wote picha zao ziko hapo zimebandikwa kwa uchache wingi, lakini wale ambao walikosekana kwa bahati mbaya huenda picha zao hazikuweza kupatikana, lakini hawa waliopatikana picha zao zimebandikwa watawakilisha wengine. Lakini dua hizi zitazosomwa ni kwa ajili ya wote na sisi sote tuliokuja hapa. Dua haibagui mtu, tunawatanguliza waliotangulia mbele ya haki na sisi tuliokuwa bado tuko hai. Mwenyezi Mungu atulinde, atubariki, atufungulie njia tuweze kuendelea na kazi zetu hapa na pale.
Nimeona katika moja ya interview umezungumza kwamba kaka yako ambaye umemuona pale picha yake ni moja kati ya mtu ambaye amekushawishi wewe kuingia kwenye muziki.
Kakangu alifungulia njia, naweza kusema kakangu amenifungulia njia nyingi. Amenifungulia njia ya kuwa mwanamichezo, amenifungulia njia ya kuwa mziki wa dansi pia, kwa sababu nilikuwa nikiona nikiwa mdogo unafanya nini wanamuziki walikuwa wakifanya mazoezi nyumbani na waona na nini na nini.
Kwa hiyo ni familia ya kimuziki.
Lakini baadaye ni familia ya kimuziki, lakini baadaye yeye akaja akaacha mambo hayo akarudi kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu miaka mingi, ndio maana watu hawamkumbuki. Miaka mingi aliacha mambo ya muziki, karibu miaka 25 iliyopita. Ona, nakumbuka aliacha mambo hayo kipindi cha Rais Mwinyi yuko madarakani, aliacha mambo ya muziki. Lakini tu niseme tu pole kwa wote, pole kwa familia zote ambazo zimeungana na sisi hapa katika viwanja vya Leaders Club, ambao nasema naendelea kusema pole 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 kwa familia, lakini pia naendelea pia zaidi kumpongeza mwenye wazo lake.
Ulivyoangalia hizi picha zote za hawa watu ambao leo tumekuja kuwakumbuka hapa, kitu gani hasa baada ya kuziona zile picha zake, kuna watu ambao walikuwa watu wako wa karibu, ukiachana na kaka yako pia, kitu gani ambacho ulikuwa ukiangalia picha moja moja unakumbuka vitu ambavyo ulikuwa ukishia navyo kipindi hicho enzi za uhai wao?
Mimi kusema kweli, pale ikiangalia picha ya kwanza namuona Kasongo Mpinda upande wa kule. Kasongo Mpinda alikuwa kiongozi wa bendi ya MK Group. Unaona, sema MK Group nifungulia pia. Lakini nikiangalia chini kabisa, wakati naanza kazi shirika la bima, nilimkuta Shaban Dede yuko chini pale. Yule Shaban Dede alikuwa ni kwenye Bima Leo, nakumbuka nyie mlikuwa wadogo, hata saa nyingine hamjazaliwa, hamwezi kujua Bima Leo.
Shirika la Bima lilikuwa na bendi inaitwa Bima Lena, kulikuwa na taarabu. Lakini nikienda juu pale, mimi naweza kusema mimi nimefiwa sana. Katika watu wote viwanja walivyokuja hapa Leaders, mimi mwenzenu nimefiwa sana. Nikisema nimefiwa sana kwa nini? Nina wanamuziki wengi nawaona pale. Chini juu kabisa namuona Banza Stone.
Ambao walipita kwako kwenye mikono yako.
Banza Stone pita kwangu ndiko alikuanzia muziki. Banza Stone alikuwa ndo mwanamuziki kati ya wanamuziki wa mwanzo kabisa wa African Stars Twanga Pepeta. Kuanza walikuwa kama wanamuziki 7 8, Banza akiwepo, Banza Luiza. Kiangalia pale namuona mpiga drum Abu Semwando ambao tulikuwa wengine tunapenda kumuita KK, Baba Diana kwenye drum.
Mmoja kati ya mtu hodari sana kwa muziki wa dance.
Na ndio alikuwa meneja wa bendi ya Twanga Pepeta. Nikienda chini pale Abu Semwando namuona Aisha Madina. Unaona, ambaye ni Aisha Mohamed Mbegu aka Aisha Madina.
Wote mlikuwa mkishare kazi.
Unamwona pale. Wote tunashinda pamoja, tuna nini pamoja. Tunakaa pamoja kwenye kazi yetu. Nikiangalia huku chini kabisa namuona Adolf Mbinga ambaye ndio alikuwa mtunzi wa kwanza wa wimbo wa Kisa cha Mpemba na mpiga solo kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo watu hawezi kufahamu. Juu ya Adolf Mbinga kuna mpiga tumba ambaye anaitwa MCD. Ukiona nyimbo za Twanga Pepeta za zamani utasikia MCD, MCD anapiga tumba na kupiga firimbi. Alikuwa anapiga sana tumba na tumia sana firimbi. Ukiangalia baada ya MCD pale utamwona Amigolas. Unaona? Amigolas utamwona pale yupo. Baada ya Mzee Mapili ambaye alikuwa ni kati ya makatibu wakuu wa chama cha muziki wa dansi Tanzania, utamwona kuna Mafumbi Lali Bombenga. Yeye ndio kati ya waanzilishi zamani wa bendi African Stars ilikuwa ikiimba nyimbo za kizungu peke yake Bahari Beach. Lakini tunaendelea kwenda kule, utamwona mwanamuziki mwingine nilimlea mwenyewe anaitwa Kaposho Tumba, yuko pale. Kwa hiyo ni wasanii wengi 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 ambao wako hapa. Kwa hiyo na ukiangalia pale kuna Waziri Sonyo, watu wamkumbuke, alikuwa ni bendi ya Tamtamu, yeye na Mumini alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo naweza kusema hapa katika picha hizi za leo, mimi ni mtu ambaye nimefiwa sana.
Yaani umekumbuka vingi.
Vingi sana, ni mtu ambaye nimefiwa sana. Mimi nasema ni mtu ambaye nimefiwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie, atulinde, atupe afya njema na maisha marefu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay, tukiachana kwenye mambo hayo kidogo faraja, kitu tunazaenda pia kwenye faraja zingine. Labda we ni mwanamichezo, labda pengine kupitia hiki ambacho umekiona kinafanyika katika masuala ya mziki wamekifanya leo pamoja na movie, nadhani kina namna ambavyo wanamichezo pia takiwa wakifanye katika mambo ya michezo. Tuzungumzia hasa katika mpira wa miguu, kuna wachezaji ambao walikuwa katika klabu yako ambao wewe ni mjumbe ndani ya Simba.
Jana
Wapo kina Mafisango walikuwepo humu ndani pamoja na wazee wengi ndani ya Simba.
sisi ngoja nikwambie, Simba tuna utaratibu huo. Watu wanakuwa tu hawaelewi. Simba kabla ya msimu wa ligi kuanza, kama vile inavyokuwaga kabla ya ngao ya hisani, mwenyekiti wa Simba na wenye vitu wengine waliotangulia. Sasa hivi nasema mwenyekiti wa Simba ni Murtaza Mangungu. Huwa tunafanya dua hizo katika viwanja vya Bunju. Kwa hiyo Simba kabla haijaanza kipenga cha kucheza ligi kuu ya Tanzania, Simba lazima tufanye kitu kama hichi. Huwa tunafanya. Nimekuta Simba, nimeingia Simba na kabla sijakuwa kiongozi, mimi nasema ni kiongozi ambaye niko mwaka wa 6 sasa ndani ya Simba Sports Club. Lakini Simba kama Simba, kabla hatujaanza utaratibu wowote wa ligi, tunafanya vitu kama hivyo, na tunafanya Bunju, tunaalika wanachama na wasiokuwa wanachama waje katika viwanja vya Bunju kuwaombea wachezaji wa Simba na viongozi wao waliotangulia mbele ya haki. Na juzi tumefanya mwezi huu si mwezi wa 9, tumefanya mwezi wa 8 mwanzoni katika viwanja vya.
Wa tisa.
Kwa hiyo Simba kama Simba Club ina utaratibu huo.
Hivi hamwezi kuungana vilabu vyote vya michezo Tanzania?
Kila klabu siwezi kuvisemea, kila hapana, siwezi kuvisemea.
Yaani kama
Kila vilabu vina taratibu zake.
Mamasha
Kila klabu vina taratibu yake. Na hapa hata kila makundi yana taratibu yake. Sema Steve Nyerere kwa uono wake kaamua kuunganisha watu wote tuwe pamoja.
wote.
Lakini hata Twanga Pepeta tuna utaratibu wetu pia.
Lakini kwa michezo haiwezekani hiyo, kuunganisha vilabu vyote kufanya tukio kwa pamoja.
Wanaweza, kila klabu ina utaratibu wake na sisi tuna utaratibu wake. Hata sisi kwenye bendi tuna utaratibu wetu wa kusoma hitima, kusoma dua, kuombea waliokuwa wasanii wa ndani ya Twanga Pepeta. Lakini ndio maana nakwambia Steve Nyerere katafuta mapana, kafikiria, kabuni akili kwamba hii nifanye kwa wote. Na tunamshukuru hata waziri alikuwepo Jana waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, naibu waziri alikuwepo hapa mwanzo mwisho, kaondoka saa 2 hapa tunamsindikiza. Lakini katika mazungumzo yake akasema tunafikiria sisi hapa kama Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuwa tunafanya kitu hichi kikubwa zaidi, na akasema hata mwakani tukifanya hichi kitu atakisapoti zaidi na zaidi na zaidi. Tumwombee tu aendelee kuwepo kwenye wizara hii.
Mama, labda nikutoe hapa kidogo nimalizie kwa upande wangu mimi. Ratiba ya mkutano mkuu wa Simba Sports Club imetangazwa. Muona siku ya jana kumetolewa ratiba mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao utafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Vipi mkutano huo mwaka kuelekea mkutano huo ambao utafanyika mwezi wa 10? Kwenu nyinyi wajumbe.
Mimi sio msemaji wa Simba.
Lakini tumeona wewe ni
Mimi sio msemaji wa Simba. Simba tuna taratibu zake. Na nyinyi waandishi wa habari siku hizi nimeshawajua tabia zenu. Mkishakuja kwenye engo ingine, mara Tonga Pepeta, mara Faraja Tasnia, lazima mtachomekea mpira na lazima mtachomekea Simba. Mimi sikatai kuchomekea Simba, lakini si Simba tuna taratibu yetu. Haya masuala yote yanahusu mkutano mkuu. Mhusika mkuu mwenye mkutano wake, mhusika mkuu ni chairman wa club ambaye ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo anayeshughulika na haya maswali ni Murtaza Mangungu, mtafute, au umeshindwa kumpata Murtaza Mangungu, mfuate msemaji wa klabu, meneja habari wa klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally, au atakuridhisha vitu vyote vya ndani.
Lakini hongereni sana, naona sasa hivi utulivu upo wa kutosha ndani ya Simba.
Sisi siku zote tuna utulivu tu, vidudu mtu tu aliingia na vidudu mtu waga wakai sana. Si vidudu, kidudu kikiingia kinatoka, kinakuwa hakina uhai.
Ni wakina nani ambao wametoka?
Watajijua wenyewe. Hivyo vidudu mtu walioingia Simba watajijua wenyewe, na kidudu kikiingia huwa kinakufa. Kinapigwa.
Mimi nimalizie mamangu kwa upande wangu la mwisho. Nimepita pita katika page za Instagram na mitandao ya kijamii na kutana na habari inasema ya kwamba aliokuwa mtoto wako zamani, ni mtoto wako nadhani kusema ni mwanao au mdogo wako, zinasema kwamba Haji Manara yuko mbioni kurejea Simba. Hii ina ukweli wote?
Siwezi kumsemea Haji. Ni mwanangu kweli, lakini siwezi kumsemea Haji.
Lakini endapo akija ndani ya Simba, akija ndani ya Simba mko tayari kumpokea?
Siwezi kumsemea Haji. Siwezi kumsemea Haji. Haji atazungumza mwenyewe.
Atazungumza mwenyewe.
Yes, yuko hai, atazungumza mwenyewe.
Lakini mnampenda wana Simba.
Nasema siwezi kuzungumza chochote, no comments kwa kifupi. Haji atazungumza mwenyewe.
Bwana mama, shukrani.
Asante.